Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja hapa ni nyingi ambazo wameweza kuweka baada ya hii issue bwana kuwa imefahamika kwamba bwana Rubina pamoja na RUSHAYNA sasa hivi ukipita kwenye akaunti zao za Instagram wamejiunfollow. Hawa wake waliokuwa wake wa Haji Manara wamejiunfollow na wamejipiga bloko kabisa. Ruby kamwunfollow RUSHAYNA, RUSHAYNA pia kamwunfollow Ruby. Sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo Januari nayo ifahamu mimi sasa. Huyu akaja akasema kwamba si walikuwa sasa walikuwa wanasubiri nini? Kwa sababu kwamba hawa hawakufoliana toka zamani jamani, walifoliana bwana. Kwa sababu kwamba badala ya kulalamika ni kwa nini mpenzi wako bado anamfikiria ex wake au anachepuka, hebu jiulize iwapo wewe wewe unatosha, kwamba hebu jiulize iwapo je wewe unatosha kweli kwenye maisha yake, unamtosheleza kweli mpenzi wako kitandani? Kama una tatizo la uzazi au kizazi, fahamu njia za rahisi ya kujikinga na kutatua tatizo hilo bila kutumia dawa za hospitali. Okay. Yakaja akasema vina muda basi. Akaja akasema Manara kasimamisha mji. Kwa sababu kwamba hawakuwahi kujani foro jamani, lakini wameshajiwahi. Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa ukiwenza kupatana wala hainogi, lazima kutibuana. Anasema bila kusahau kurogana. Hata bwana mwenyewe anajisikia raha kweli wanawake wakimgombania. Huyo ana hela, ndio maana kila mtu ana lake hapo. Alafu kuna hii ukewenza wa kugombania bwana usiokuwa na hela nyie. Kwamba alafu kuna huu ukewenza wa kugombania bwana asiyekuwa na hela. Aise, huo ugomvi wake ni wa hatari kuliko mtu ambaye ana hela. Akaja pia akasema kwamba wake wenza wanatakiwa waishi hivi sasa. Mwambieni Haji Manara, hapo ndio inatakiwa waishi hivi. Wakielewana ni rahisi kukufanya jambo baya endapo akiamua kukumaliza, ila wakiwa mbalimbali hawawezi abadan, ila wakipatana ogopa sana hii kitu. Yakaja akasema RUSHAYNA umeachwa na mume kwa uchungu. Umpa broko kwamba kwa uchungu umempa broko mwenzako. Umekuta mke mkubwa na umemwacha. Hujielewi wewe mdangaji. Ndio. Yakaja akasema RUSHAYNA, hebu nijibu mpenzi wangu kama tutaishi wote. Wengine pia akaja akasema mzee Yusufu apewe jina jamani, kwa sababu kwamba wasingepigana broko napo mngesema wananafikiana, kwa sababu kwamba we koma, hebu futa. Yakaja akasema mtaumwa kichwa kwa kuwaza ya wenzenu, kwa sababu kwamba mwaka 2023 mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa sababu kwamba hata kama ni mimi nisingeweza kuvumilia, kwa sababu kwamba mapema tu wanafiki hawa eti walikuwa wanapendana. Huyu akaja akasema kwamba hawakuwahi kupendana hata kidogo, hawakuwahi kupendana hata kidogo. Haji Manara anamlalamikia mke wake aliyekuwa mke wake RUSHAYNA, anamlalamikia kwa kumwambia hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao Wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.